Kanisa, niwekee mic mzee. Huu ni moyo biological, ni moyo wa kibiolojia. Na moyo huu lazima Bwana ashughulike nao. Jamani, Bwana asifiwe. Na unapoutazama huu moyo una damu, ni wa mshiriki wa kanisa ambaye anakuja kanisani lakini hatoi zaka. Ni wa mshiriki wa kanisa ambaye anakuja kanisani lakini magomvi hayaishi nyumbani kwake. Ni wa mshiriki wa kanisa ambaye anakuja kanisani lakini ni mchawi. Lazima Bwana ashughulike na moyo. Na nawaambia moyo huu Bwana anaposhughulika nao, cha kwanza anauosha utoke damu. Niwekee maji hapa. Kwa hiyo lazima uruhusu Bwana auoshe moyo wako. Kwa hiyo niwaambie watu wa Same, msiwe na kiburi mnapokuja kanisani. Mwambie Bwana nitengeneze. Haleluya Bwana. Natamani mtu mmoja awe kama Petro alipoambiwa na Yesu amnawishe miguu akakataa. Lakini Yesu anapomwambia hautakuwa na shirika nami, Petro anamwambia sio miguu tu, uoshe mwili wangu. Jamani, haleluya Bwana. Sasa moyo huu unapooshwa, shika hii. Biblia inasema neno la Bwana ni upanga. Haleluya Bwana. Katao kuwili. Mwambie Bwana ukatekate moyo wangu, uwe na shepu unayotaka wewe. Haleluya Bwana. Jamani, simuseme amina. Mwambie Bwana moyo wangu una kiburi. Mimi naenda kanisani lakini nina vitu vya mwaka 2000. Naenda kanisani lakini sieleweki. Nikatekate moyo wangu ufanane na wewe unavyohitaji. Jamani, Bwana asifiwe. Niwaambie, moyo huu Bwana anapoukatakata unakuwa na sura nyingine. Sikiliza hili. Ukija kanisani hakikisha unapokea badiliko. Usiwe kama jana ulivyokuwa. Are you getting the point clearly? Nasema hivi, unajua Mama Mchome, tuna Wakristo wa mwaka 2000 miavire kahula hula. Mwambie Bwana yatosha sasa. Ukatekate moyo wangu unavyohitaji. Jamani, haleluya Bwana. Sikiliza hili. Moyo huu unapokatwakatwa hauachwi nje, unawekwa ndani ya kanisa. Hivi mnanielewa ninachokisema? Mmewahi kuona watu ambao ni wasabato lakini hawaji kanisani? Huo moyo haujatengenezwa huo. Bwana akiutengeneza moyo wako anakuleta kanisani. Sikiliza hili, niliwahi kusema mahali fulani watu hawakunielewa, sijui nyie itakuwaje. Watu hawaokolewi kwenda mbinguni. Mmesikia hiyo? Wanaokolewa kuja kanisani, alafu kupitia kanisa wanatengenezwa kwenda mbinguni. Usidharau hapa. Na kuna hapa wametunga mtazo vile koni kapele, pumbavu kabisa. Yaani hapa sio pa kudharauliwa jamani, haleluya Bwana. Huokolewi kwenda mbinguni. Ingekuwa hivyo ulipobatizwa ungekuwa ushapaa. Unaletwa hapa alafu ndani ya kanisa unapikwa. Ndani ya kanisa unafanyaje? Unapikwa. Bwana anapokuweka kanisani hakuachi hivyo. Ambao wewe kila duhe mtaso wakishigwa huo tekika temana, si ndio? Sogea huko mzee. Washa hapo. Bwana anachofanya anawasha moto, uongeze. Anawasha nini nimesema? Moto. Kwa sababu Biblia inasema neno la Bwana ni moto unaofanyaje? Sasa sikiliza hili.
Bwana akiwasha moto kanisani, muone atuchesha. Akiwasha moto wapi? Uneomirira. Umanje kuomirira. Sasa Bwana anachofanya ili usiomirire, anatia mafuta ndani ya kanisa.
Amina.
Kwa nini msiseme amina nyie watu? Sikiliza hili. Anayewaka hapo chini ni Yesu, kwa sababu yeye ni neno. Are we together church? Kwa mujibu wa roho ya unabii, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anawaka, Roho Mtakatifu anamwagwa ndani ya nini? Ushawahi. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akikuweka kanisani, punguza huo moto kidogo. Anavyokuweka kanisani, moto unavyowaka haitoshi na mafuta kuwepo hapo. Chwelo anakugeuza geuza. Jamani, Bwana asifiwe. Ili kiburi chako kiishi. Haleluya Bwana. Na sikizeni niwaambie, anakugeuza, anakugeuza, hello, kupitia juma la vijana. Anakutengeneza, jamani, Bwana asifiwe. Anakugeuza kupitia mahubiri ya siku ya Sabato. Anakugeuza kupitia maombi ya mlimani. Nethaushe pere. Wangapi mchana wa leo anasema, Yesu, nataka nikupe moyo wangu, tengeneze unavyohitaji wewe. Sikiliza hili, moto unavyowaka hapo na mafuta utaungua uumie ndani. Bwana anapokuunguza usitoke kanisani. Jamani, haleluya Bwana. Yaani Bwana anavyokuunguza usitoke wapi? Here is our Canaan land. Yaani ndio tumefika. Bwana akikuunguza gurumisha hapa. Jamani, haleluya kanisa. Gurumisha. Kama kuna mtu anasema, Yesu, nakupa moyo wangu, nitengeneze unavyohitaji, ninaomba usimame. Tabibu Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu, imba. Sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la. Sikiliza hili. Usalama wako ni kubaki kwenye moto. Ukitoka kwenye moto unapoa, ukipoa unachacha. Hivi mnanielewa watu wa Same? Hii taaluma ni ya kawaida, naamini mnanielewa ninachosema. Nawaambia usalama wako ni kubaki Kanaani. Usalama wako ni kubaki kanisani. Ukitoka hapa utapoa. Yaani ukitoka kwenye moto utapoa, wapendwa. Na ukipoa utachacha. Ukichacha utatupwa. Nikwira wesinaoa. Rudi kanisani. Nawatia moyo watu wa Same. Juma hili muhudhurie. Kuna hatari ya kanisa kupoa. Na sitashangaa, unajua hata mchana mtakuja wote. Watu wanatoka kwenye moto. Ikiwa kuna mtu ambaye ana jambo, namwambia Mungu, nakushukuru kwa kutengeneza moyo wangu, lakini sasa nina hili nina lile, nakuandikia barua yangu hii Bwana, isome unitendee. Naomba mlete lile sanduku la maombi hapa. Asahebea salama Mizigo